Binafsi nimefurahi sana kupokea kwa niaba ya serikali mfano huu wa hundi ya gawio ya shilingi bilioni 21.8. Mambo safi. Na kama Mama Zaipuna alivyoeleza, limetokana na faida iliyopatikana mwaka 2020. Na kwa niaba ya serikali naomba niseme tena asanteni sana NMB Bank. Sasa naomba nivae kofia nyingine, nikuombe ndugu yangu Waziri wa Fedha na Mipango uhakikishe fedha hizi zinaelekezwa kutekeleza miradi ya maendeleo katika maeneo ya kipaumbele ili tuweze kutatua baadhi ya kero za wananchi wetu. Maana wao ndio waliwekeza katika benki hii, sisi tunafanya kwa niaba yao.
Ilikuwa iridhiki kama tulivyoambiwa na TR na utendaji wa benki hii ikiwemo utoaji wa gawio kwa serikali. Rai yangu ni kuomba muendelee kudhibiti matumizi na kuongeza mapato na kusimamia vyema mikopo ili kipindi kama hiki mwakani tupokee mara mbili ya kiasi hiki kama ambavyo mtendaji mkuu ametuambia.
Kiasi hiki cha shilingi bilioni 21.18 ni ongezeko la asilimia 43.42 kati ya kipindi hicho ukilinganisha na kipindi ambacho tunaleta siku hii ya leo. Tunapenda kuahidi kwamba hata hicho kiasi hatutafanya hivyo mwakani. Ukitupatia maelekezo tutapokea, lakini sisi tumeshajielekeza wenyewe tutafanya zaidi ya hapo. Na tumeona hivyo kwenye robo ya kwanza tayari tumeanza kwa kishindo. Tulipata faida baada ya gawio kiasi cha shilingi bilioni 65, ambayo ukilinganisha na bilioni 48 ya robo ya kwanza mwaka uliopita kuna ongezeko la takriban asilimia 33.
Pia imeendelea kushiriki katika miradi mikubwa ya kimkakati ya taifa, na hapa utakuta aidha tumetoa dhamana wanaziita guarantees, au tumetoa LCs, lakini kuna wakati tumetoa mikopo pia, na hii yote ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwezesha miradi mikubwa ya kimkakati.